Tukiendelea kwenye taarifa hizi, tuzamie taarifa ifuatayo ambapo gavana wa kaunti ya Bomet Hillary Barchok amekamatwa asubuhi ya leo na kwa hivi sasa anaendelea kuhojiwa na makachero wa EACC. Barchok anakabiliwa na wizi ama tuhuma za wizi wa fedha za umma pamoja na vilevile mgongano wa maslahi. Maafisa wa EACC kutoka makao makuu ya EACC pamoja na wale wa eneo la kusini mwa bonde la Ufa walimkamata Barchok nyumbani kwake katika eneo la Longisa, Bomet Mashariki. Msemaji wa EACC Eric Ngumbi amethibitisha kukamatwa kwa gavana huyo ambaye ni mshukiwa kwenye uchunguzi unaoendelea wa wizi wa fedha za umma katika kaunti ya Bomet. Haya yanajiri majuma kadhaa baada ya EACC kuwakamata na kuwahoji maafisa 7 wakuu wa kaunti ya Bomet.
Sana. Akere kakebwan ko makere ole kimutundoi laitoriat.
Haya, tutakuwa tunaifuatilia taarifa hiyo na kukujuza kwa kina hapo baadaye. Sasa tuzamie hili ambapo matamshi ya Rais William Ruto kuwa Kenya inatambua watu wa jinsia mbili pekee yameibua hisia mseto haswa miongoni mwa wanaharakati wa haki za kibinadamu, wakisema kwamba rais hakutambua watu wanaozaliwa wakiwa na jinsia mbili ambao hufahamika kama hunta. Wakiongozwa na mwenyekiti wa vuguvugu la mashirika ya kijamii katika kaunti ya Migori, Tobias Ogola, amesema kuna haja ya rais kujitokeza tena na kuwatambua hunta hadharani. Ogola anasema iwapo kundi hilo halitatambuliwa hadharani, huenda likakabiliwa na unyanyapaa. Kulingana na wanaharakati hao, sheria ya watoto ya mwaka 2022 inawatambua watoto hunta na sasa kuna haja ya kubuniwa kwa sheria ambayo inawatambua watu wazima ambao ni hunta.
We civil society